We bless the Lord. The Lord is good. He has given me joy this morning. I am born again. Kristo ni Bwana. Masaa yamesonga heti, lakini Bwana ni mwema. Hallelujah. Tunachukulia mahali tulipoanza, I mean tulipomalizia last Sunday. Tuko tunaongea kuhusu the gift of the Holy Spirit. The gift of the Holy Spirit. Upo na kalamu na karatasi yako, eh? Upo na kalamu na karatasi yako? I say, nauliza upo na kalamu na karatasi yako? Na Biblia pia upo nayo? Aya. Nilisema nitajifunza kuwa mwalimu, na mwalimu mzuri ni yule anaulizanga watoto tulisoma nini la Sunday. Sijawaita watoto jamani. Ni mfano tu nilikuwa napeana. Haya, tulikuwa na neno la kujikumbusha ama mstari wa kujikumbusha. Nataka tujikumbushe huu mstari ili tuendelee. Biblia inasema aje? We had a memory verse. Did we have a memory verse? Aya, who will remind us? I need two people to remind us what we read last, I mean, the memory verse that we had for last Sunday. Aya, my sister over there, stand up and to usalimie alafu tu. Amen.
The memory verse was coming from the book of First Corinthians. First Corinthians.
Asikumbushwe? First Corinthians.
First Corinthians chapter 12 verse 14. And it says, the body is not only made up of many parts, one part, but many parts.
Yes. Amen. Tumchotee makofi. Aya, gentlemen. Gentlemen, hata tayari mshaambiwa mahali mpo, lakini nataka ujikumbushe bila kusoma, maana ni kwa manufaa yako. Hallelujah. Aya, gentlemen. Nani atatutoa kwenye gunia? Ehe, our brother.
Ya, inasema mwili sio wa kiungo kimoja, bali ni viungo vingi.
Ehe. Ehe. Amen. Mwili si, tumchotee makofi jamani. Mwili sio wa kiungo kimoja, ni wa viungo vingi, ila hivyo viungo vyote vinafanya kazi kwa usawa kwa sababu ya mwili. Na tulikuwa tunajifunza kuhusu kalama za Roho Mtakatifu, na tukasema ya kwamba Roho ndiye hupatiana hivi vipawa na sio kipawa kimoja. Tukasema ni vipawa 9. We have 9 gifts of the Holy Spirit, gifts of the Holy Spirit. Na tukasema hivyo vipawa vyote vinapewa kanisa kwa sababu ya kutu benefit, kutufaidi sisi zote. Bwana asifiwe. Na nakumbuka nikisema ya kwamba inamaanisha kuwa kama hatuna hivyo vipawa, ina maana hatuna faida. Yaani hatufaidiki kutoka kwavyo. Na nikasema hivi ya kwamba vipawa vya Roho Mtakatifu wakati vinafanya kazi katika nyumba ya Mungu ama katika mwili wa Kristo huwa ni vya faida. Na nakumbuka nikipeana mfano nikisema, for example, tukiwa na kipawa cha uponyaji, ina maana magonjwa hayatatusumbua. Kweli si sawa? Nikasema ya kwamba tukiwa na roho wa kuprophesy, wa kutabiri, tukiwa na kipawa cha kutabiri, the prophet atatunenea, atatuambia mambo ambayo Mungu mwenyewe anayoyasema. Kwa hivyo tukasema ya kwamba hivi vipawa vyote vinavyopewa kanisa ni kwa sababu ya kubenefit, yani kufaidi kanisa. Hallelujah. Na tulikuwa tunasoma katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 14. Na nakumbuka nikiwaambia kwamba nitawauliza memory verse na nimeona tumejifunza vizuri. Glory to God. Now, leo sitaki kwenda mambo mingi maana nataka kumalizia. Nataka sasa kuvitaja vile vipawa. I want to mention the gifts that we have. Hivi vipawa vimegawanyishwa mara tatu. We have three types, or these gifts Are divided into three things, into three categories. One, we call the first group gifts of revelation, yani vipawa vya kufunua, vipawa ambavyo vinaona nje ama vinaona nje ya ulimwengu huu tunaouona, vipawa ambavyo vinakusaidia wewe kuelewa nini kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Navyo hivi vipawa vitatu ni hivi. One, word of wisdom. Word of wisdom. Word of wisdom. The second gift that is classified as the gift of revelation is called the word of knowledge. The word of knowledge. Tutaendelea kuvifafanua tu polepole. Na cha tatu kinaitwa discerning of spirits. Discerning of spirit ama kufafanua maroho. Na ningependa turudi mahali tulipokuwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa kumi, amina, mlango wa 12. Na ningependa tusome kuanzia sasa. Singependa tuanze mstari wa kwanza, ningependa tuanze mstari wa 7. My brother, can you put it up for me? From verse 7. Now, okay, verse 7. But the manifestation of the niweke kwa Kiswahili. Put it for me in Swahili. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Neno la hekima, that is the word of wisdom. Mtu mmoja anaweza kupewa neno la hekima. Neno la hekima ni lini? Unajua kuna mambo yanayofanyika katika ulimwengu, I mean, katika mambo ya kuishi na katika mambo ya imani, ya kwamba unahitaji hekima kuyatatua. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa na hiki kipawa katika actually ni watu wawili walikuwa na hiki kipawa katika Biblia, in the Old Testament. Mtu wa kwanza kuwa na hiki kipawa cha hekima ni Suleimani. Na tunaona ya kuwa Suleimani alikuwa anaweza kutatua mambo ambayo yalikuwa ni magumu katika maisha yake. Mtu wa pili ni mwanamke, naye alikuwa anaitwa Yaeli. She was a wise woman. She was able to rule Israel with wisdom. The word of wisdom enables you to do things that in the normal it is not possible. Imagine wanawake wawili wanakuja kwa Suleimani, wanamwambia tulikuwa na watoto si wawili, na mmoja kati ya sisi wawili ameua mtoto wake, na kuna mtoto mmoja hapa yupo hai. Wakati huo hakukuwa na ile kitu saizi mnasema DNA. Solomon hakuwa na DNA, lakini alikuwa na word of. Akatazama hawa wanawake, akajua sasa hawa kile kipawa Mungu amenipa ndio nitatumia. Na Biblia inasema ya kwamba akawaambia leteni huyo mtoto mwenye ako hai. Na Biblia inasema ya kwamba akataka kumkatanisha mara mbili ili kila mmoja aende naye. Yule mama mwenye ndiye mtoto akamwambia mfalme, usijaribu. Immediately Solomon akajua huyu ndiye nani? Word of wisdom. When we apply the word of wisdom today in the church, when this gift is applicable in the house of God, we will not have conflict in the house of God. Na ndio nikakwambia hivi vipawa vinaachiliwa na Roho Mtakatifu kutufaidi sisi kama kanisa. Because if there is word of wisdom amongst us, utapata mimi na Kemiti, na sisemi tutapigana, utapata tukigombana na Kemiti, and if you carry the spirit of wisdom in you, neno la hekima likiwa ndani yako, utaweza kutusaidia kuelewana na maisha itasonga mbele. Kweli ama si kweli? Lakini kama kanisa halina Litakuwa ni kanisa la migogoro, litakuwa ni kanisa lenye shida, maana hakuna yule atakayeleta what we call the sense of understanding. That is why we need to start operating in the gift of wisdom. Lift up your hand and say, Father, release your spirit on me. Because when we receive the gift of wisdom, utakuwa ni wewe wa kusaidia wamama wale wanataka kutoroka kwa manyumba zao. Utakuwa ni wewe wa kutukalisha kama wazee, utuambie wazee, hapa hapaendangi hivi, panaenda hivi. Watoto wetu kama sasa hivi wanachoma mashule left, right and center. We need this gift to help understand what is real, what is the real problem. Praise the Lord. Now unaona ni kwa nini we need these gifts? So unaona nini why we need this gift? Aya. So the Bible says na roho apewa, I mean, na kwa roho apewa neno la hekima. Neno la hekima ni la kutusaidia na ni la kutufaidi sisi. The wisdom and the word of wisdom, when it comes upon us, it helps us solve the issues of life. Aya, let's continue. Na mwingine neno la maarifa, what we call the word of knowledge. Praise the Lord. This is one of the most, one of, I don't want to say there is any gift which is powerful than the other, but one of knowledge is very important. The word of knowledge operates like this, that even you, without saying what is happening in you, somebody will just look at you and know what is troubling you. For example, unaweza pata mtu mwenye jana na juzi hajakula na upatane naye pale, hata kabla ya kufungua mdomo wako, in your spirit, Mungu akusaidie uelewe huyu jamaa hajakula kwa siku mbili, na kitu cha kwanza hata kabla hujamsalimia unamwambia karibu chai kwanza. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kukutembelea kwake akiwa jana, mama ametembea kwako jana usiku, amelala akipigwa makumbo na bwanake. Lakini sasa wewe kama if you're not operating in the wisdom, in the gift of wisdom, badala ya kumpa maneno ya kumtia moyo, unamkwaza zaidi. Now you understand why we need these gifts of the Holy Spirit. You need. Because we need to know and to understand that we are all in one body, which we need each other. And if you're not operating in the gift of the Spirit, you can never edify someone else. Praise the Lord. Word of wisdom itakusaidia kujua maneno ambayo utatamka kwa mtu yeyote aliye karibu na wewe. Hujawahi sikia mtu akisema nilienda kwa huyu dada na ni kama roho alikuwa anamzungumzia, alininenea maneno ya kunifariji, alinisaidia kuelewa ni shida gani niliyokuwa nayo. That is a gift of wisdom, knowledge. Mungu anakutayarisha kwa sababu ya yule mtu anayekuja kwako. Na pia kuna wale badala ya kuoperate in this wisdom, in this word of knowledge, ukienda kwake badala ya kupata faraja unapata shida. Say, Father, release your spirit on me. Nakimbia hivyo maana masaa nayo yamesonga. And I want to conclude on this. The other point, the other gift that we were talking about is the discerning spirit. Discerning of spirit. Aya, tuendelee na lile neno tulikuwa tunasoma. Apendavyo roho, okay, sawa. Mwingine imani katika roho, hiyo nitaongea baadaye. Yule na mwingine kalama za kuponya katika roho yule mmoja. Endelea. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. That is what I am looking for. Kupambanua roho.
Kupambanua roho. And this is what we need today in the house of God. Discerning of spirits. Because if a church cannot be able to discern the spirits, we are going to be doomed. There are so many spirits that are operating in this century. And like I told you, the devil has continued to find ways of manifesting himself. Na lazima wewe kama Mkristo uambie Mungu akusaidie kupambanua maroho. Paulo anaandika, we test every, kila roho lazima tuijue ni roho namna gani. Maana nyakati zimefika zile Yesu alisema watakuja wamejivalisha ngozi ya nini, ila ndani yao ni nini? Now unless you are able to understand umbwa mwitu ana tabia gani, huwezi ukajua kwa kuangalia ngozi. Alabakaya. Lazima uelewe roho ya chui ni gani na roho ya kondoo ni gani. Maana ukiangalia na macho ya mwili useme hii inakaa kondoo, utakuliwa na hiyo. Wacha nirudie hapo polepole. Wakati Yesu alisema ya kwamba watakuja wamevalia ngozi ya kondoo, si mwingine ni wakati huu. Na wewe mwenyewe lazima uombe Mungu akusaidie upate roho ya kuelewa mbwa mwitu ako na tabia gani. Maana ukitazama na macho ya mwili utaona tu kondoo, ila roho iliyo ndani ya huyo ni mbwa mwitu. Praise the Lord. Na roho ya mbwa mwitu tunajua kitu cha kwanza inajipenda, kitu cha pili inakula, inaharibu, inabeba roho ile ya yule shetani. Bwana asifiwe sana. Ambia Bwana nisaidie kupata roho ya kupambanua maroho. Praise the name of the Lord. Now, let me tell you, even today, we have a spirit that it is very interesting that is operating in the church, the Jezebelic spirit. The Jezebelic spirit. Unajua kitambo tukiongea mambo ya Jezebelic spirit tulikuwa tunaongea tu juu ya mwanamke. Hamna. Hamna. Sasa hivi roho hii ya Jezebelic spirit imeingia kanisani na hata imeingia kwenye madhabahu. Inabidi wewe mwenyewe kama Mkristo usiwe tu mtu wa kuangalia mambo na macho na ukayakubali. Na ndiposa Paulo anaandika anasema, I am so grateful because of the Berean church. Maana chochote walipokuwa wanakipokea, walirudi wanaisoma na kuielewa. Shida ya hii kanisa ya 21st century, siongee juu ya nyinyi, 21st century church, wameamua kupokea chochote kinachotamkwa kwenye madhabahu. Hauendi nyumbani ukajisomea wewe mwenyewe ukaelewa Biblia inasema nini. Na ndiposa unaona wengi wamepotoshwa, na ukiwauliza walipotelea wapi, walipotelea kwenye nyumba za Mungu. Hawakupotelea kwenye mavilabu kule. Alipotea wakati alikuwa anatafuta Mungu, ila kwamba yeye mwenyewe chochote kilichokuwa kinasemwa hakurudi nyumbani kukipambanua. Praise the Lord. Ambia Bwana anisaidie. Bwana anisaidie. Aya, hiyo group ingine ya pili, group hiyo ingine ya pili ni the gift of inspiration. The gift of inspiration. The gifts, sorry, the gifts of inspiration nazo ni tatu. Ni tatu. Ya kwanza ni the gift of prophecy. Ya pili, diverse kinds of speaking in tongues. Let me put it that way. Speaking in different tongues. Na ya tatu ni interpretation of tongues. Interpretation of tongue. Aya, turudi kwa somo letu. Rudi nyuma kidogo ndugu yangu. Rudi nyuma kidogo. Aya, teremka chini mstari wa yes. 9. Good, hapa. Now, Tukianzia hapa tunasoma mwingine imani, that is a different one, nitawaambia. Katika roho yeye, aha, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine kalama za kuponya katika roho yule mmoja. Tuendelee. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. That is what I was looking for. The gift of prophecy. The gift of prophecy. Roho ya unabii. Roho ya unabii, unfortunately, is one of the gifts that is really being misused today. Maana nikisema mama hapa niweze kutabiri, utasikia kila mtu akisema nitabirie. Na roho wa Mungu afanyage kazi namna hiyo. Hamna. Siku hizi unasikia, can I prophesy? Ati prophesy papa, prophesy papa. The Holy Ghost doesn't work like that. Roho wa unabii, listen, Mwathani arogocwo. When the spirit of prophecy comes, one thing he does, he will speak the oracles of God. And he will not speak because of how they know you. Hataongea kulingana na vile anakujua, ataongea kulingana na mapenzi ya Mungu. Wa siku hizi kwanza wanakuuliza maswali. Kwani wamekuwa daktari? Sasa amekuwa badala si nabii, sasa ameanza kuwa daktari. Kabla ya kutabiria anakuuliza maswali ili ajue atakutabiria namna gani. Praise the Lord. But the gift of prophecy is one of the powerful gifts that we have in the body of Christ. And unfortunately, it is the worst being misused. Roho wa unabii ni kitu cha dhamana sana katika mwili wa Kristo. Maana that is the compass of God in which he directs his people. Roho wa unabii, wacha nirudie hii. Kama kanisa halitaongozwa na hiki kipawa, kanisa hilo huwa halisongi mbele. Unajua ni kwa nini? Maana hamtatembea kwa mwelekezo wa Roho wa Mungu. The gift of prophecy is able to see what will happen in the future. Kanisa ambalo linaongozwa na roho wa unabii linaepukanga maharibifu, maana roho huwa atawaonya kama mnaelekea kwenye maharibifu. Kanisa lenye linaongozwa na roho ya unabii, roho ya unabii inawa encourage, inawahimiza. Kama mnasikia uoga, roho atasema, wanangu tulieni, nina nyinyi, msiogope. Lakini kama hatuna roho wa unabii, itakuwaje? Tutaendelea kuhangaika kila mahali. Roho wa unabii, Mungu akiachilia roho ya unabii katikati yetu, tutapata mwelekezo. Praise the Lord. I desire, my God. Kitambo, when church was church then, allow me to say that, the Holy Ghost would come na unasikia yeye ni Mungu mwenyewe anaongea, akiongelesha watoto wake, akiambia watoto wake, tulieni, msiogope, nitawasaidia, hata kama vita ni vingi, jitieni nguvu, songeni mbele, kaeni kwenye utakatifu. And then kama kuna dhambi katika kanisa, atawaambia ondokeni kwenye dhambi na mkae kwa njia zilizo za Mungu. Bwana asifiwe sana. Arĩa kanitha wa tene nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga.
Ngai arotucokia kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mungu, wale hawaelewi hiyo Greek nasema Mungu na aturudishe huko kwa jina la Yesu. Mahali ya kwamba Roho ataongea na sisi na tutasikia ya kwamba ni Mungu mwenyewe anatuzungumzia na kututia moyo. Haleluya. Kipawa hicho kingine ni kuongea na ndimi. Korabashadalaba. Wacha niseme hivi. Mnajua speaking in tongues, hii ni ya kwako mwenyewe. Hii ni ya kujiedify, ni ya kujijenga mwenyewe. Maana Paulo anaandika mahali pengine, masaa ndio sina, katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza na wa 5, ya kwamba yeyote aongeaye na ndimi huwa anajinufaisha na anaongea mambo yasiyo ya ulimwengu ila mambo ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Nafanya hivi ili uendelee kutamani. Wakati unaongea na ndimi, let me say this first. Speaking in tongues is the only language that the devil does not understand. Kimiti, Bwana asifiwe. Unapozama kwenye ndimi, shetani haelewi unaongea nini. Maana wakati unaongea kwenye ndimi, huwa unaongea kuhusu mambo ya kiungu. Nikusomee hilo andiko. Fungua na mimi katika kitabu cha Korintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Let's read together. Maana hapa najua kuna kuanga na tashwishi. Kuna watu wengine wanasemanga, oh, ati oh, hakuna kuongea na ndimi, oh hapa. Let's read and understand. Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Follow the way of love and eagerly desire the spiritual gifts. Unasikia eh? Especially the gift of prophecy. For anyone who speaks in tongues, yeyote, rudisha na Kiswahili. Yeyote, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na nani? When you're speaking in tongues, you're not talking to human beings. My God. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na nani? Oh my God. I pray that we be filled with the gift of speaking in tongues in Jesus' name. Because there are times you need to speak to God directly. Sio simaanishi ya kwamba wakati tunaomba wakati mwingine hauongei na Mungu, ila wakati unaongea na ndimi unaongea na Mungu express. Hey. Bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. If I were you, I would desire to speak in tongues. Praise the Lord. Kwa hivyo, it is a gift of speaking in tongues. Moses, let's desire to speak in tongues. Because it is to our advantage. Maana unapoongea, unajua saa zingine wewe mwenyewe ukiomba na Kiswahili na Kizungu, inafika mahali vocabulary zako zinafika mwisho. Kwa hivyo ni ukinyire mwisho ni uhurire ihiga. But when you are speaking in tongues, because you're talking with God directly, you are able to flow deeper. Somebody say deeper. Najua wale wanaelewa what I'm saying, and you know what I'm saying. Speaking in different tongues. It is a gift of the Father. It is to the edification of yourself. You grow closer to God. There's a demonstration I wanted to show you, lakini nikakosa. All of us know sponge. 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 Ile mattress ile. Si mnaijua? All of you know that. If you put it to the water, what will happen? It sucks the water, right? Inafanya nini? Inanyonya maji. Je, ukitoa kwenye hiyo maji, uipeleke mahali pengine, uifinye hivi, inatoanga nini? Now it is the same thing if you learn how to soak yourself in the spirit. Unavuta Mungu mwenyewe.
Na ukitoka pale nje, wakati shetani anakupiga makumbo, hata akikufinya, unatoa tu Mungu aliye ndani yako. Learn to soak yourself in the Spirit of God. Hiyo ingine ni interpretation of tongues. My time, my God. Interpretation of tongues. Kutabiri zile ndimi. Now, kuna kipawa kingine ambacho ni kutafsiri zile ndimi. Nisikilize hapa mpendwa. Kuna ndimi zingine wakati unaongea ama unaomba ni za kanisa, ama ni Mungu anazungumzia kanisa. Na kuna zile ndimi za kwako wewe mwenyewe wakati unaomba ni za Mungu mwenyewe, ni Mungu na wewe mnaongea. Zile za Mungu akiongea na kanisa, yeye hupatiana kipawa chingine cha yule mtu mwingine ataelewa unasema nini kuhusu kanisa. Maana tulisema hivi vipawa ni vya kusaidia nani? Kanisa. Kwa hivi hichi kipawa cha kuongea na ndimi wakati kimetafsiriwa huwa ni cha kubariki kanisa. Praise the Lord. Mungu turudishe pale Bwana. Bye. Kitambo ulikuwa unasikia tumeomba tumemaliza. All of a sudden ukasikia upande huu mtu amesimama ameanza kuongea na ndimi. Upande ule mwingine unasikia naye anajitafsiri. What happened nowadays? What happened? Because we have not soaked ourselves in the Spirit of God. Hatujajiachilia kabisa kwa Mungu. Mungu na atusaidie kwa jina la Yesu. Sema interpretation of tongues. Good. Haya, hivyo vipawa vingine vitatu ni gift of faith. Tuendelee. Kemiti. Mwathani arogocwo. Haya. Sitaki umisi hii, ndio nakuitaita hivyo brother. Gift of faith. Gift of faith. The eighth one, gift of healing. Gift of healing. And the ninth one of miracles. Working of miracles. Hivyo vipawa vitatu vya mwisho vinaitwa gifts of power, yani vipawa vya nguvu. Navyo ni hivi: kipawa cha kwanza, gift of faith, gift of healing and gift of working miracles. Turudi ile scripture yetu 1 Corinthians 12:1-9. Aha, sasa hapo mwingine imani. Imani ni kipawa. Tuelewane hapo kwanza. Na hiki kipawa ndicho kipawa ambacho Ibrahimu kupitia kwacho alifanywa mtakatifu. By faith Abraham was counted righteous. Hata kama historia ya Abrahamu haikuwa inapaswa yeye kuitwa mtakatifu, I got time. Lakini kwa sababu ya imani Abrahamu akafanywa nini? Mtakatifu. Gift of faith. Imani ni ile hali kuwa wewe kwako hata kuwe namna gani, hata mawimbi yako namna gani, wewe unaonanga it is possible. Praise the Lord. Mtu aje kwako akiwa ameinama, akitoka kwako ameinuliwa na imani yako. Bwana asifiwe sana. The benefit of faith, gift of faith kwa kanisa ni kuwa nikija kwako nikiwa nimeinama, nikija kwako nikiwa nimekata tamaa, nikija kwako nikiwa sina imani, by the time natoka kwako utakuwa umenijenga na umenitia moyo wa kuendelea. Hallelujah. Ambia Bwana, nipe kipawa cha imani. Hicho kipawa kingine ni kipawa cha uponyaji. Aha. Na mwingine karama za kwani nasoma peke yangu? Na mwingine karama za, kwa hivyo kuna karama ya kuponya ambayo wewe mwenyewe unaweza pewa ukijiachilia kwa Mungu. Haya magonjwa yote yanatupiga chenga huku sijui nini nini nini. God has a gift for that. It's because of us not being able to soak ourselves in the spirit that God has not entrusted us With this gift. May God find somebody in this house that will be entrusted with the gift of healing. Ya kwamba utakuwa ukitamkia kansa, unaita kwa jina kansa, kwa jina la Yesu toka. Unatamkia kisukari, unakiita kisukari kwa jina la Yesu. Gift of healing, it is possible. It is possible. Na tukasema ya kwamba ni huyu roho hugawanya bila kipendeleo. Binadamu yeyote, you are a candidate of being able to receive this gift. Praise the Lord. Ya mwisho nikimalizia, the working of miracles. The working of miracles. Haya. Karama za kuponya katika roho yule mmoja, ehe. Na mwingine, tusome pamoja, na mwingine matendo ya miujiza. Glory to God. We need miracles happening in Deliverance Church Olepolos. It cannot happen unless you soak yourself in the Spirit, and so that you can be able to be entrusted with that gift. Now, as I conclude, the bottom line is this. That analogy nimekupatia. We have accountants here. Wana kitu wanaitanga first in, first out. FIFO. Ama wale watu wanajuanga stocks. Yaani kile kitu kimeingia kwanza ndicho kinatoka. Tuelewane wapendwa. Kile kitu kimeingia kwanza ndicho kinatokanga. Now, in the spirit world, whatever you absorb is what you release. Sijui kama mnanielewa. Ukiabsorb Mungu mwingi, ndivyo utaachilia Mungu mkuu. Nani anajua solar? Solar energy. Solar ile tunawekanga huko juu. Wakati kuna jua ile imewaka kaa, do you struggle with getting power? You don't. Maana hiyo solar imevuta mwanga na nguvu ya jua. As a Christian, if we want to start seeing the manifestation of these gifts, we must choose to spend time with God. Hakuna alternative hapo. Hakuna any other way out. Je, tunajulikana na kupenda shortcuts. Kwa Mungu hakunanga shortcuts, unfortunately. May the Lord help us. Father, it is our prayer and desire to start operating in the gifts of the Spirit, because it is for our advantage. When the gift of healing is manifest in this body of Christ, there will be no sicknesses amongst us. When the gift of prophecy is happening in the body of Christ, we will not be discouraged, we will not get lost, but we will walk in the wisdom of God. When the gift of word of wisdom, word of knowledge is happening in us, Lord, we will not have struggles amidst ourselves, oh God. For we will be able to know how to act and how to respond to every situation. We desire the gifts of the Spirit, oh God. And in our weaknesses, we are praying this morning that you will enable us to seek you more, to spend more time with you. Lord, we want to spend more time with you. My God, let us have time with you. Teach us how to pray, oh God. Teach us how to fast. Teach us how to seek you. Teach us how to spend more time with you. Because the more time we spend with you, the more we reflect of you in our lives. Release these gifts to us for the sake of the growth of the body of Christ. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome, praise and worship. Take us next to the next level. The Lord bless you.